Sisi ni viongozi wa serikali, halafu tukawa tuna mambo ya hovyo hovyo kama hivi. Ni kweli kwamba hapa walikuwepo wazee fulani wa hovyo hovyo hivi, jenga mavibanda yao karibu 40, hawataki kulipa hela serikalini. Naomba nitoe elimu hii kwa Watanzania na ili mnielewe vizuri sana. Unapopewa eneo la serikali ili uweze kulijenga, usiwe tapeli, kwa sababu kitakachotokea, mimi naweza nikasema sasa wewe ondoa jengo lako linyanyue, mimi ardhi yangu nahitaji nifanyie kazi, kwa sababu kama soko halilipi naweza nikajenga hata kituo cha afya ili angalau wananchi waweze kufaidika. Naweza nikajenga hata liukumbi la disco tu, watu tukisha kuwa na mawazo huko tuje tutandike mziki hapa, chochote kile kinawezekana. Sasa unapokuta mtu mmoja umejenga vitu kwenye himaya ya serikali kwa moyo tu wa serikali kwamba wewe na wewe pata riziki yako, halafu ikifika wakati wa kugawana mapato hutaki. Kumbe inatakiwa mkataba unasema, hata ukienda kule Dar es Salaam siku hizi watu hawauzi ardhi, wanachokifanya wanaingia mkataba kwamba bwana, wewe nyanyua jengo lako, mimi utanikabidhi floor ya 7, wewe mwenzangu utakuwa na floor hizo zote, lakini ardhi itabaki kuwa ni ya kwangu. Mnaingia mkataba wa miaka 50, miaka 100, kwa hata kama ukifariki watoto wako na vizazi vyako vitaendelea kunufaika kwa ardhi yako. Kwa hata hapa ndio matatizo niliyoyakuta, ikiwemo maeneo ya forest, eneo la Sido, maeneo ya Mbalizi, watu wamejenga, halafu wanasema sisi tumejenga, hatutaki kulipa chochote. Sasa ndugu yangu, hivi wewe ukiwa na kiwanja umemwambia mwenzako hebu weka kibanda wewe unapata riziki, kama hakulipi hata wewe mwenye eneo, hiyo ni haki sio haki? Kwa hiyo watu unaposikia wanasema tunagombana, wanasema bwana Chalamila ni mkorofi. Ukorofi wangu ni huo tu ambao ukiuangalia vizuri sio ukorofi, ni nidhamu tu. Kwa wewe uliyejenga Sido, sawa, umejenga kwenye ardhi ya serikali, basi ulichojenga kama kodi ni 100,000, tunasema hivi kwamba nusu jikate wewe ili ufidie ulichojenga, nusu niletee mimi ili pia niendelee na mimi kufanya mambo mengine kwa umiliki wa ardhi yangu, si ndio jamani? Sasa kwenye maelezo kama hayo, kosa la mkuu wa mkoa ni lipi? Kwa hata hapa ni hivyo hivyo, lakini kuna wachache wetu wanabeba mambo kwa agenda za kisiasa, tena zinakuwa ni siasa za hovyo. Na ndio maana hata pale Sido nilifunga maduka, nikawaambia sasa nafunga, naweka utepe, alafu ole wake mtu ainame hata kugusa kufuli, ili niweze kumpa show ya dakika moja. Na nilifanya hayo kwa sababu pale niliwaambia pale mbele vile vibanda vile kodi ndogo ni shilingi 300,000, sio uongo, lakini sisi serikali tunachukua shilingi 50,000. Tena hiyo 50,000 nikasema 25,000 jikate wewe uliyejenga, 25 nipe mimi serikali. Sasa wewe kama unapangisha kwa milioni 1 sijui, lakini mimi nilipe 25,000, alafu 25 tuandishane mkataba kwamba utakuwa unajirudishia mpaka itakapotimia ile hela uliyojengea. Bwana, hapo bwana ni ubishi wa kwenda mbele. Haiwezekani mkuu wa mkoa wakuja tu huyu namna gani? Nikamwambia haina shida, mimi ni wakuja lakini sio wakupita. Nikapiga show kidogo wiki hizi. Hangaika hangaika, baadaye nikakuta kina mama, bwana wewe, bwana mkubwa, we, sisi walikuwa wanatudanganya tu watu hawa. Nikasema wewe ni mtu mzima, aliyekuwa anakudanganya nani? Ulikuwa unajidanganya mwenyewe. Aliyekwenda kukopa mkopo benki kwa ajili ya kuendesha biashara ni nani? Mwenye watoto wanaohitaji chakula ni nani? Si ndio jamani? Maendeleo ya jirani sio maendeleo yako. Wewe mwenyewe ufanya maendeleo, mkiunganisha ndio yanakuwa maendeleo ya mtaa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbeya, mambo mengi Mbeya yetu imekwama kwa sababu ya ubishi wa wachache. Mbeya yetu imezorota kwa sababu ya wachache kuwa wabishi. Hii Mbeya imetangazwa kuwa jiji tangu lini? Lakini hebu kila mmoja ajitafakari, tangu imetangazwa kuwa jiji bado haina hadhi ya kuwa jiji. Na nikisema hivi watu wanasema huyu Chalamila sasa ameanza mambo yake. Huo ndio ukweli. Baada ya kuwa jiji ilipaswa tukimbie mchaka mchaka, tupime viwanja vyetu viwe vimepangika namna hii, tuwe tuna ma open space, tuwe tuna vitu vizuri vimepangika, tunajua pale patakuwa pana soko, hapa pana hospitali, pale pana viwanja vya michezo. Lakini mkoa wetu wa Mbeya umekaa kwa zaidi ya miaka 15 hauna master plan.
Mmenielewa ndugu zangu? Kama uelewi hilo, wewe panda ndege juu hapo, alafu tupa jicho chini.